Amen. Kwa hiyo kumbe mtu anaweza kufananishwa na mmea. Mmea ukikosa maji haukui. Ukipata maji, sasa jiulize ni nani alishawahi kutamkia baraka kwa maisha yako? Kwa sababu aliyebarikiwa ndiye mwenye mamlaka ya kubariki. Ambaye hana baraka hawezi kubariki. Amesema pointi nzuri. Ndiye aliyekuwa anasikilizwa, ndiye aliyekuwa anavuma mjini, akaamua kukaa chini yake. Wewe ni nani ambaye amekuzidi level za maisha na amekutamkia baraka? Shoga yako level sawa. Barikiwe, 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 barikiwe. Yeye mwenyewe ana baraka. Ajibariki kwanza yeye, ndio kubariki na wewe. Amen. Mtu wa Mungu amegusa kila kona, amegusa Mkristo na matokeo kama ilivyo. Uongo kweli? Amegusa mwanamke wa thamani, uongo kweli? Wale wachache wanaojua mwanamke wa thamani, si ndio? Ametoa kodi, kwa nini hauwindwi? Na wewe ni ndege mzuri, hauwindwi. Si kama si umenona lakini sokoni uliziwi bei. Si ndio? Kasema umenona. Kuna mtu mmoja alikuwa anaimba, alikuwa hajamuona sura yake, tuko huko ndani. Akasema huyu anayeimba. Mlikuwa mnaimba wengi, kwa sema ni mimi, hujijui mtu wa Mungu. Sasa ni mimi, ni mimi, wewe hujijui, mimi ndo namjua ni nani. Amen. Kwa hiyo kumbe ili uwindwe pamoja na uzuri wako, kuna vitu lazima uviwekeweke, ongeza thamani hapo. Wokovu sio haleluya haleluya, shalom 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 shalom. Shalom umetamka shalom tangu umeanza mpaka leo, uko vile vile. Si ndio? Wanja umepata, uko vile vile. Tafuta vitu vya thamani, jiwekee. Si ndio? Kuna point anaongea. Mimi kuna mtu anagombana naye, yuko hapa kanisani kila siku. Muda wote. Umenuna. Una deni? Hapana. Hujala? Hapana. Una tatizo? Huna. Nini shida? Sikucheki. Jifunze kucheka hata mwenyewe. Yaani mimi nacheka hata peke yangu. Wakati mwingine kuna vitu natafakari na enjoy, nacheka. Mtu mmoja akaulizwa ni kiungo gani kwenye mwili wa mwanadamu kinamsaidia kusikia? Si unakijua? Yeye baadaye kujibu akasema, hey, maana yake hapo nicheke kwanza. Sasa najiuliza kuna haja gani ya kucheka hilo swali? Maana yake mtu ambaye amejitengenezea mazingira kwamba mimi swali lote lazima nicheke. Baba yako amekufa mwaka gani? Hey, maana yake hapo nicheke kwanza. Wewe una shilingi ngapi? Hey, maana yake hapo nicheke kwanza. Ni kanuni yake. Na wewe, haya, wewe hapo ulipo kicheko cha mwisho kukitoa ni lini kama sio cha hapa kanisani? Wiki nzima hii. Hata kama ni mimi nataka mchumba, uzuri upo, figa ipo. Mtumishi kasema unajiona kwenye kioo, kashepu kapo, si ndio? Kale kakuombea msamaha, kapo, si ndio? Simjibu, sikapo. Kashepu kufanyaje? Kakuombea msamaha. Baba naomba nisamehe. Kapo. Sasa mbona wa kumwomba msamaha hayupo? Yaani kashepu unako, moyo wa kuomba msamaha unao, ila wa kumwomba msamaha hayupo. Mtu wa Mungu, kama una kashepu kakuombea msamaha, mtafute kumuomba sasa msamaha. Anakuja sio magoti tu hapa, Mungu tenda tenda tenda. Kioga asubuhi. Nimekuta asubuhi na nguo hii. Mwanangu Bwana Yesu asifiwe, amina. Nikapita. Baadaye kurudi, shalom. Huko vile vile. Alisa basi upo kazini. Sitakulaumu. Lakini nipite nyumbani kwenu. Asubuhi nimepita bahati nzuri au bahati mbaya, anakuona umepiga dela fulani. Baadaye anarudi na kuta dalili ile, hata kama ni mimi. Akija mtumishi kusema bwana nataka kuona maono hapa. Anaambia baba pale acha. Jaribu pale. Sipige makofi basi nao yao. Haleluya. Jamani simekula? Simekula. Sasa mtajua wenyewe ni pilau, ni baga, ni pizza, ni biriani, kama mwenyewe anajua, si ndio? Ukiona watu hawajaandika sana, je, vimeingia sana huko. Ukiona watu wameandika sana, je, vimeingia sana huko. Kuna tofauti kati ya kuingilia kushoto na kuingilia kulia. Vikiingilia kushoto, nakaa huko at least. Ila vikiingilia kulia. Kwa mimi naamini vimeingilia kushoto. Si ndio? Kwa vimekaa. Vimekaa. Amen. Nataka niongezee kitu lakini hii dozi inatosha. Uongo kweli? Hii dozi inatosha. Uongo kweli? Sasa imetosha. Bado maji ya kunywa. Wangapi wanataka maji ya kunywa? Wangapi wanataka maji ya kunywa? Amen. Wangapi wanataka juice baridi? Hakuna. Okay. Kwanza kabisa nimshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Ninaamini ametembea mule mule. Angalau tunaweka Biblia, angalia, angalia, wanaweka Biblia. Wanaweka Biblia. Umeona? Umeona watu wanaweka Biblia zao kwenye mabegi?
Wameshachoka, wanaweka Biblia zao kwenye mabegi. Wow. Yaani ibada imeisha, Biblia kwenye begi. Tumshukuru Mungu kwa sababu ya mtumishi wa Mungu amegusa kila engo ambayo tumekuwa tukipita. Kuna vingine ni vigumu vigumu, najua si walaumu sana, hamjavipata. Mtumishi ametembea na kanisa kubwa kwa muda mrefu, kwa hiyo amefundisha watu wengi sana. Kwa hiyo vingine kwenu vinaweza kuwa ni kama vigeni, lakini naamini kabisa amewasaidia, si ndio? Si ndio? Sasa usishindwe kusikia, fanyia kazi haya mavitu. Kuna masomo nilikuwa natembelea ambayo nilifundisha, nilikuwa natembelea jana na siku nyingine, nikawa nasema ningekuwa mimi ndo nafundishwa haya, nisingekuwa hivi nilivyo. Mimi mwenyewe najiambia. Lile somo la nani anayekushawishi maisha yako ni moja ya masomo bora ambayo mimi amenisaidia kwenye maisha yangu. Yaani nimefundisha mimi, lakini amenisaidia na mimi mwenyewe. Sasa wewe usishindwe kuandika, umeandika notes za kutosha. Una muda wa kuzireview, una muda wa kuzipitia, una muda wa kuangalia na kusema hivi, hiki kilichofundishwa ndicho ninachokiishi. Ulipewa siri ya kutembea kwa mwaka wa 2022 na uliandika zile siri. Je, unajikaguaga? Tukasema uwe na malengo ya muda mrefu, malengo ya muda mfupi. Unashaangalia una. Na kinachotesa watu kwenye makanisa mengi, leo upo, Jumapili upo, umefundishwa. Kabla siku haijaisha haupo tena. Ni sana yule ambaye niliwasimulia, ambaye alikuwa anajifunza kurusha nini? Ndege. Akamaliza namna tu ya kurusha ndege. Kabla hajamaliza jinsi ya kutua, akaruka na ndege. Kafika huko hewani, anataka kutua sasa. Anafika peji ya mwisho kitabu inamwambia soma kitabu cha pili. Part 2. Soma part 2 ya kitabu. Haya, huko juu angani part 2 unapata wapi? Ni kubonyeza kila button sasa. Hii mara nashangaa hii ndege inazidi kwenda, mara hii ndege inayumba yumba, na ndio Kristo alivyo. Leo kwa Nabii Dennis, kesho kwa Nabii Juma, kwa Nabii Juma Joeli, kesho kutwa kwa Nabii Mataili, kesho kutwa kwa Nabii Fofifo. Mtu wa Mungu, utaenda kwa nabii kila sehemu. Kwa sababu gani? Uliruka na ndege bila kitabu cha namna ya kufanyaje ya kutua. Alafu hao nao wakimbia wapo kila leo. Wewe unaondoka, wengine wanakuja, wanapata madini, wanaondoka. Ukweli ni kwamba mimi na watu wengi ambao wanajivunia mimi ambao ni mataifa kuliko hata walokole wenzangu, watu wangu wa kiroho. Wapo. Wapo. Walioangalia sana siku karibuni nikiwa Dar es Salaam, nikiwa kwenye hoteli moja nzuri pale Sinza, nikiwa na kina Lavo, waliona mimi nimekaa zangu sina wala ile mtu from nowhere, mama from nowhere, mtu mzima anakuja anapita, anaongea na simu, anarudi anasemaje? Nimepita mara ya kwanza nikakuona, nikasema huyu sio mwenzetu, nikaamua kurudi, nikakuta bado naongea na simu, nikasema siondoki. Akaanza kunitabiria mavitu makubwa, kaambia sikuoni hapa nje, lakini wewe nabii yuko pale, mkuta tu muda wote. Mama ametabiriwa maneno mawili. Kabla sijaingia hapa natumia message, mambo yameweza kukaa vizuri huko. Na nilitamkia nikiwa tena nikiwa nakula chips maji. Yaani hata sio rohoni. Bwana akutendee mema. Hakuna hiyo. Na ndugu zangu chips namna hii, namwambia mama, kwa sababu jicho la kimungu limekufunulia mimi ni nani na umeheshimu hilo. Hukuangalia baa yangu ya kijanja, raba kali, truck, ukasema no, kuna mafuta kwa huyu mtu. Mungu akuheshimishe. Mama anatumia message leo anasema, baba, siwezi tena CD saa hizi. Naenda viwango vingine. Aliniona tu. Wewe sasa. Ukiniheshimu sana, shalom shalom. Shalom shalom. Shalom shalom. Mtu wa Mungu sio shalom. Ni nini? Ni nini? Ni shalom. Shalom shalom. Shalom shalom. Yeah. Mtu wa Mungu. Badilika, kuwa na matokeo. Amen. Amen. Tumejifunza kwa habari ya mimi sitaki kufundisha, nataka nikumalizie uondoke nyumbani. Ila nataka nikupe tu kitu kimoja tu. Kwenye wale tuongezee kundi moja afu tuondoke. Najua umekula chakula kigumu sana. Please nikupunguzie. Upate cha kudiscuss. Tukutane Jumatano namalizie somo. Na ukikosa Jumatano, mimi kama baba yako nitakuwa sina ridhaa na wewe. Kwa hiyo kuanzia Alhamisi kuendelea, utajua mwenyewe. Amen. Mimi naongea tu simple. Ukikosa Jumatano hii, mimi kama baba yako kuanzia Alhamisi kuendelea, moyo wangu hauna ridhaa na wewe. Nenda kapambane. Ukutana utanipa taarifa ambayo hukutegemea. Amen. Kundi lingine la wafuasi ambao tunawaendea kwa sasa linaitwa kundi la wale 70. Kundi la wale 70. Kundi lingine la wafuasi linaitwa kundi la wale 70. Mtu wa Mungu utanivumilia tu, naenda kutumia kwenye uwepo wa Mungu hapo, nimalize kitu hapo. Kundi la wale 70. Tuna kundi la wafuasi wapatao 20. Kundi linalofuata sasa ni kundi linaitwa la wale 70. Hawa kundi la wale 70 ni kundi ambalo hawa kinachoweka kanisani ni kazi. Hawana jambo lingine lolote linaloweka kanisani zaidi ya kazi. Kumbuka hawa 120 wanapenda kazi, sawa. Wanaweza wakakaa kanisani, sawa, sio shida. Ila hawa mara nyingi sana ni watu ambao wamekosa vya kufanya. Yaani wameokoka tu kwa sababu hawana kazi huko nyumbani kwao, wakaona okay, bora kuliko ni kwa shughuli yake kae kanisani. Hawa wapatao 70 ni watu ambao wanakaa kanisani kwa sababu wanapenda kazi. Wako tayari kuacha kazi zao maofisini kabisa, wao kanisani, waambatane na mtumishi. Mtumishi, unataka tufanye nini? Ukiwa maelekezo unafanya. Kwa hiyo hawa 70 kazi yao mara zote kinachowapa uhuru wa kukaa kanisani ni kazi. Wanapokosa kazi kanisani, hawa hawawezi kukaa, kwa sababu kinachowafanya wakae kanisani nini? Ni nini? Ni nini? Mungu awarehemu. Kazi. Kwa hiyo hawa 70 hautakuta wakifunga, hautakuta wakiomba, hautakuta wakisoma neno, hautakuta wakiwa kanisani kwa maana ya kutulia kwenye uwepo wa Mungu. No, kinachowafanya wawe kanisani ni kazi. Mwambie nenda mjini kanunue viti, atakimbia. Mwambie nenda pale kafyeke, atafanya. Mwambie nenda pale kaweke vitu sawa. Mwambie kapokea wageni, atafanya. Mwambie nenda kaombee mtu fulani, ataenda. Mwambie nenda kahubiri sehemu fulani, natakiwa niende mimi kaniwakilishe, ataenda. Huyu kazi yake moja tu ni nini baba anataka nifanye. Na hawa ukiwaita na kuwakosoa wanajisikia vibaya. Ukimwita kumwambia nani alikwambia muombe yule mtu, anajisikia vibaya, anasusa. Anasusa. Kwa nini hawa wanapenda kazi? Yuko tayari agombane wengine kwa sababu ya kazi. Kundi la wale 70. Sio watakatifu sana hawa. Hawa sio watakatifu. Hawa mashirika wanapenda sifa. Na usiwasifie mbele za watu. Mwite peke yake, mwambie aisee, unanibariki sana. Yaani bila wewe kazi ya Mungu hii haiendi. Huyu moyo wake una enjoy, anajisikia furaha, anajisikia amani. Ukimuita peke yake ofisini mwambie yaani bila wewe hivi mimi nisingehubiri vizuri leo. Vyombo vimetumika kwa sababu yako, anajisikia vizuri. Ukimtaja mbele za watu unajisikia vibaya. Kwa sababu gani? Unamtengenezea uadui na mwingine atataka nafasi yake. 70. Kinachofanya anakaa kanisani ni nini? Ni kazi. Usitegemea watu waje kwenye mkesha kama hamna kazi. Ila mwambie kutakuwa na msosi, watakuja kwa sababu kuna kupika. Hawa hawakosi. Ukiwaambia kutakuwa na jambo fulani anahitaji maandalizi ya kutosha, watakuja. Wenyewe ndio kuona kuna watu wanapiga keyboard, wanapiga keyboard. Baada ya praise and worship kuisha, muda wa neno wanafanyaje? Wanatoka nje. Wanakaa huko nje karibia na kwenye kuabudu tena ndio wanarudi. Kinachofanya wakae nini? Ni kazi. Ukiwanyima kazi hawatakaa. Watu gani hawa? 70. Hawa ni wale ambao Yesu aliwatuma wakafanyaje? Wakaombea watu huko. Walipoenda wakarudi wakisema, tumemwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Yesu akamwambia msifurahi kwa sababu pepo yanawatii, bali mfurahi kwa sababu majina yenu yako wapi? Mbinguni. Kwa nini Yesu aliwaambia? Ndani yao hawakuwa na cha kiroho. Hawa walikuwa tuna ujuzi wa namna ya kukemea mapepo kwa Yesu. Next time walipoenda tena mambo yaligoma. Kwa hiyo kinachowafanya hawa 70 wanakuja kanisani ni kazi. Siku kazi hakuna, na wenyewe wanaondoka, hawatakaa. Hawatakaa. Uzuri wa hawa ni huu: ukisusa hawakubembelezi, wao wanafanya. Hakuna siku kupigia simu, uko wapi? Mbona umetuachia sisi wenyewe? No, no. Mmekuja mje mfanye kazi watu 6, wamekuja wawili, wanafanya hiyo kazi ya watu 6 na hawalalamiki na hawakuulizi kwa nini hujaja, hawana shida na wewe. Wao kikubwa ni kazi imefanyaje? Imefanyika. Kwa hawa 70 kanisani ni muhimu sana, kwa sababu kuna kazi ambazo bila wao kanisa halitaenda au huduma haitaenda. Ubaya wa hawa ni huu: ukiwakosoa kidogo wanasusa. Mfano, mdada anaimba vizuri, alafu ghafla kiongozi wake akamwambia, dada unaimba vizuri lakini sauti yako iko juu sana, au sauti yako iko chini sana, au sauti yako ni kali sana, au unaimba bass, vyovyote vile, au unaimba sauti yako ni kali kama chiriku. Ukishamwambia kama chiriku, anakaa nyuma kule kule mwisho. Sasa mchungaji anabarikiwa na anavyoimba, unamwambia fulani, mbona hauimbi? Anasema, mchungaji, hata kama ningekuwa ni wewe chiriku ungeimba. Mwanangu chiriku huyu wameniambia mimi ni chiriku, kwa hiyo chiriku amekaa, wanaojua kuimba waimbe. Amesusa. Huyo humrudishi tena. Anapenda kazi, lakini usifanyaje? Usimkosoe. Ukitaka kumkosoa muite peke yake, peke yake mwenyewe, mwambie unafanya vizuri sana, lakini ukifanya hivi utakuwa bora zaidi. Hapo atabadilika. Lakini ukishaanza kumkosoa tu mbele za watu, wewe mbona angalia unachomeka si waya simu sio, utaunguza vyombo. Huyo umemkosa.
Umemkosa. Lakini ukifuata pale anakuambia no, hatuchomeki hapa, tutachomeka hapa. Hana shida. Shida ya hawa ni moja. Wakikosolewa tu kidogo, wanakasirika, wanasusa na hawarudiki. Na kumrudisha ni gharama kubwa. Kama ulivyomchafua mbele za watu, anataka tena umsafishe mbele za watu. Kwa hiyo kama ulisema madhabahuni kama hapa, ukasema jamani fulani hafanyi vizuri, fulani yuko hivi na hivi na hivi, siku akisusa ukambembeleza au akabembelezwa na mtu mwingine hawezi kurudi. Ili arudi inabidi tena muitishe hapa mbele. Jamani, nakumbuka niliwahi kusema kuhusu moja mbili tatu kuhusu huyu bwana, ilikuwa sio sahihi, au pengine kuna namna fulani sikuelewa, sasa nimeelewa, alikuwa sahihi, mimi ndo nilikuwa na makosa. Anasmile pale na anarudi anapiga kazi. Nipigeni makofi basi. Kundi la wangapi hawa? 70. Matendo. Ngoja nikuaishe kwa sababu ya muda, ngoja nikuaishe haraka haraka. Twende Luka 10. Hii Matendo tuchukulia muda. Luka 10:17 mpaka 20. Mimi sitasoma, utaandika tu mwenyewe. Utaona hapo. Na Timotheo wa pili, Luka 10:17 mpaka 20, Timotheo wa pili 2:15. Uzuri mwingine wa hawa, hata bila mtumishi wao wanafanya kazi. Uwepo wao sio lazima mtumishi awepo, kwa sababu kumbuka wanapenda kazi. Kwa hiyo ukimwambia leo na emergency sitakuja kufundisha, nenda kafundisha Jumatano. Yeye huyu umembariki moyo na anafanya serious kweli, hatanii, atajiandaa vizuri, ataandaa somo vizuri, atakuja atachemka hapa vizuri, utapenda. Anapenda kazi. Anapenda kazi. Hawa bila hata mtumishi watakuwepo, hawafuati muujiza, hawana shida na muujiza. Wanachotaka ni nini? Ni kazi. Basi. Timotheo anasema jionyeshe kama umekubaliwa na watu kwa kazi njema. Maana anapenda kufanya kazi ili tumwambie asiko vizuri. Ukimsifia umemweza. Na wakati unazidi kumsifia ndivyo anavyozidi kuongeza juhudi. Kadri unazidi kumsifia ndivyo anavyozidi kuongeza bidii. Kadri unazidi kumsema ndivyo anavyozidi kukaa mbali na kususa na kuondoka. Are you there? You there? Mimi sitakaa sana hapo kwa sababu nimeshakula vitu vizito, sina muda wa kupoteza sana hapo. Kwa hiyo hawa kazi yao ni moja, baba yao ni moja, kususa susa, kununanuna, visirani. Yaani ndio shida yao, visirani. Wewe unaimba sauti ngapi? Ya tatu. Basi mimi kila nikikusikiliza naona kama unaimba ya pili. Hebu imba ya pili. Yaani wewe umeongea kwa nia nzuri, kwa sababu yeye comfort zone yake, yaani anapoenjoy kwenye sauti yake hiyo ya tatu. Wewe unamwona ya pili na unafiti, yeye anajiona ya tatu. Kuswitch hataki. Yeye anataka abaki pale pale juu. Kwa hiyo tayari anaona umemkwaza. Na ukimwambia tena imba, hata imba tena bora. Kwa sababu ameshasusa, ataimba vibaya. Hata kwenye kutoa vyombo hivi kuingiza viti, ukimwambia hata kuiweka mara moja kwa ukubwa utavunja, anaacha. Huyo Biblia yake ameondoka, hana shida. Hawa sio watakatifu sana, msidanganywe na kazi zao. Wanapigia kazi vizuri, lakini hawa ndio wale wale wanaotembea na wanakwaya wetu. Ndio hawa wale 70. Akishamaliza kazi yake vizuri, anataka kujipoza. Anajipozaje? Anakaa kwa wanakwaya pale. Waimbaji, anachukulia pale, anaenda kuenjoy naye. Sio watakatifu, ila kazi watapiga. Sinawajua wapo, kwa sababu hapa sisi tuko wachache. Lakini tukikuwa wengi pengine mnajua wapo, yaani wanapenda kazi. Hutamwambia kitu kwenye kazi, ila anataka na malipo yake. Mchungaji usimlipe, ila atajilipa mwenyewe. Atajilipaje mwenyewe? Nani mzuri mzuri hapa ndo anaruka naye. Kama ni mkaka anachukua mdada. Kama ni mdada atawinda mwimbaji mkaka au mkaka mwingine. Na hachukui hoi hoi, anachukua mpiga kazi mwenzie. Twende kanisani ndio. Basi nataka kwenye vyombo, mimi nitakuwa naimba. Kwa hiyo anaimba pale. Nipigie namba D. Anapiga namba D pale anaimba. Hey Bwana umetenda mema. Wakimaliza hapo wamechukuana hao. Shalom shalom shalom. Hao. Sio shalom shalom, kwenda huko si pazuri. Wangapi hao? 70. Jiangalie kama uko hapo tukaga mapema. Na kama ulishapitiwaga, Mungu akusamehe. Na mimi nimeshatengeneza na Bwana. Sema amen. Sema amen. Wale 70. Hawa sio watu wazuri, visirani. Lakini siri nyingine ya hawa 70 ni watu ambao hawajui kutunza siri. Hawa 70. Chochote kinachofanyika lazima waje waseme. Toka nao hapa, nenda nao mbele kwenye huduma. Mtumishi umekutana na vitu vingi huko vizuri, vitu makubwa vimetendeka huko. Unakuja kanisani, wewe uko kimya. Unasema baba hongera kwa kazi. Pepo lilikusumbua baba, lakini tulikuombea. Hey, Anajiuliza pepo limenisumbua umejuaje? Wale 70 wakimaliza tu ibada pale pa anatoa ripoti. Aise tuko na mzee, mzee leo katabiri. Ah, mzee katabiri sana. Wewe uko Moshi huko unapiga kazi huna habari. Washatoa ripoti. Hawajui kutunza siri yao 70. Ndio maana mbona muite unamwambia siri yako peke yako ofisini. Mimi nakwambia wewe usimwambie baba mimi kweli baba mimi nishasema siri yako. Baba mimi najua mangapi na nimesema. Baba mwanangu kweli usemaje? Baba kwa mfano fulani mimi alitembea na rafiki yangu kweli nilikwambia. Sasa nishasema tayari. Si unaona 70 wale? Ndio tabia zao hawa. Ah, mwanangu wewe unaga wewe unaga baya. Wewe mwanangu wewe vizuri. Mimi baba kwa mfano nimwambia ukweli. Unafahamu dada fulani? Dada fulani anasema hivi ulimuita na ukamwambia ukatoka naye out na akatuambia. Kwani baba nilikwambia? Ningekuambia singekuambia. Kwani hapo ungefanyaje? Sikashasema. Hawajijuaji wa viroporopo 70. 70. Amen. Amen. Kwenye kazi wako vizuri. Ila siri zao ni mashida yao ni hii. Wanapenda sifa lakini za peke yao. Usiseme mbele za watu. Lakini kingine hawajui kutunza vitu friji zao. Friji zao asigandishe, pengine makofi basi mwanangu ametoa msamiati mzuri juzi. Friji zao asigandishi. Mwite, mwambie hata kitu kadogo tu kwa udhaifu kako tu. Kadogo tumwambie sasa mwanangu. Mke wangu bwana anapika makande kila leo. Najiuliza shida nini huyo? Kwa sababu mke wangu Mchaga anabana budget akajenge kwao. Sasa kila nikiacha matumizi na nakuta makande. Hebu leo fanya mpango, chukua hela hii. Kalete kitimoto analeta ofisini. Akimaliza, akifika kule anapigia mama. Mama, hivi baba anatumiaga pilipili. Mimi nimekuambia mama yako nimepikia makande, si ndio? Chukua hela kaletee kitimoto. Akifika kwenye kitimoto anampigia mke wangu tena simu. Mama, mama nabii, Bwana Yesu asifiwe. Hivi baba anatumiaga pilipili. Kwa nini? Amenituma kitimoto hapa sasa naogopa kumpigia. 70. Sasa siri ishavuja. Yeye anajua amefanyaje? Anatengeneza. Yaani angalau baba uenjoy. Kumbe keshakuanika. Unarudi nyumbani kwa mkeo vizuri, tabasamu lako vizuri. Unaambia baba za kitimoto. Unasema ha. Nani tena? Unaambia tu hakuna siri. Sasa hapo mtumishi unakaa kumwamini yoyote, unajiuliza, mbona nimemwambia seme? 70. Naelewa vizuri? Nini kucheka mnajijua kama mpo hapo. Haleluya. Kundi la ngapi nakupa? La 4. Niendelea uishi hapo kwa leo. Najua tu. Simtaka kujua mko wapi. Kundi la 4. Kundi la 5 wanaitwa pia amenifurahisha pia la 5. Yaani kasisitaka yuko hivi na kalamu yake. La 5. Maana yake nataka kuandika la 5 sasa. Leo nakupa tu juu juu, muda umeenda, sitaki kuingia ndani sana. 70 hao. Sishawajua wapenda kazi. Ngoja kusomea kidogo. Okay, kundi hili kinachoweka kanisani ni kazi. Wakikosa kazi, wakikaa kanisani bila kazi yoyote, wanaona wamekosewa. Hawana tena umuhimu wa kuwepo hapo kanisani. Wanapenda sana kazi na wakati mwingine hufanya bila hufanya kwa ushindani. Yaani wanapenda kushindana, nani atafanya bora kuliko mwingine. Na wakifanya kazi zao wanapenda kutambuliwa, yaani watambue. Jamani, naona vitambaa hapa ndio ni fulani. Sasa hawa wamegawanyika. Kuna wanaopenda kutambuliwa, kuna ambao hawapendi. Asilimia kubwa huwa hawapendi. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu ni wanyimi. Yaani ukiwaambia niseme 2000 sina, lakini kanisani ataleta viti. Sasa ukitangaza kwamba jamani hivi vitu vimeletwa na dada fulani, umemtengenezea uadui na nani? Na yule aliyemnyima. Lakini kuna wengine ambao anataka umtambue ili naye mumtambue, mumpe heshima yake kwamba na yeye ana mchango. Jamani, mna kiatu kinavyowaka hapa, ni mwanangu, alifanya mchakato nikakibrush pale na kalipia. Pale anasema anafanya hivi. Ili mumtambue. Lakini ili kundi mara nyingi wanakaga watu wazima. Kwa hiyo asilimia kubwa hawapendi. Yeah. Baba ameomba hela msuko na mama, kabisa akamwambia ana hela. Kaja kwa nabii, nabii akamwambia sasa shida 50,000 hapo. Kaenda akajipiga kwa ajili ya kazi. Akajipiga kaleta. Alafu mtangaze, tunamshukuru mzee Shayo kanipa 50,000. Kama sio mzee Shayo tusingekuwa na umeme hapa. Mke wake pale pale, baada hakuna tena. Mzee Shayo nimemuomba 10,000 ya kusuka kwenye kilioni kaninyima. Katoa 50 kwa baba. Kwa hiyo baada ya mama hataabudu. Kwa nini? Ana tayari kitu moyoni. Anarudi nyumbani baada ya kutengeneza yule baba mtumishi ameharibu ndoa. Kwa hiyo ni watu wazima hawa. Mabinti tunapenda kutaja ili vijana nao wajionee kwamba dada fulani si hapa. Sema amen. Sema amen. Sema amen.
Unapata vizuri eh? Matendo ya hawa ni mazuri. Shida yao ni moja tu. Ukiwasema wanafanyaje? Wanasusa. Sasa twende muda huu ni mchache. Kundi la tano, walinzi wa mbeba maono. Kundi la walinzi wa mbeba maono, walinzi wa mbeba maono. Hawa wana shida zao, lakini wana uzuri wao. Hebu acha nianze na uzuri wao. Kwenye mabano andika wale 12. Sinawajua eh? Sinawajua? Wale 12 waliokuwa na Yesu wale. Wale ndio wabeba huduma husika. Hawa 70 wakiondoka, maelfu wakiondoka, mangapi wakiondoka, hawa wanabaki. Ndio wale ambao hata kanisa lichuje mpaka mwisho, wao wapo. Furaha yao tu, mbeba maono yupo na wao wapo. Kumbuka 70 bila wewe utakuwepo. Ila hawa 12 nabii akiondoka na wao. Kwani Yesu alipokamatwa walisalia? Nauliza, Yesu alipokamatwa walisalia? Na yeye alifanyaje? Waliondoka. Yaani hawa kazi ni tunamlinda mbeba maono. Uzuri wa hawa ni wale ambao wanapata nafasi ya kujua siri nyingi za mtumishi, wanapata nafasi ya kujua madhaifu mengi ya mtumishi. Hawa ndio wanajua mtumishi ana pesa au hana pesa. Hawa ndio wanajua dada fulani na mtumishi nini kinaendelea. Wanajua. Wewe utaongea tu ujinga ujinga. Labda mapenzi sijui nini. Hawa wanajua baba yuko karibu na dada fulani kwa sababu vitu vya kanisani ananunuaga yule dada. Kwa hiyo asipokuwa karibu naye vitu havitanunuliwa. Hawa wanajua. Sasa sikiliza vizuri sifa zao, kwa sababu baadaye madhaifu yao yatakuchosha. Kwa hiyo wakati wewe kama kanisa mshirika wa kawaida, pengine kwenye 120, kwenye 5,000, kwenye walio wengi, kwenye 70, ukimwona mtumishi karibu na dada fulani mara kwa mara, mwanangu unaendeleaje, uko vizuri, nimekumisi. Wewe unaanza kuwaza tu ujinga ujinga, upuuzi upuuzi tu, ngono ngono tu, zinaa zinaa tu. Hawa 12 wanajua siri, hakuna cha zinaa, hakuna cha mapenzi wala nini. Hawa wana urafiki wao tu wa kawaida. Kwa nini? Baba huwa anamtia moyo huyu na kumwombea biashara zake zinakwenda, na huyu dada huwa anachangiaga huduma inakwenda. Vipindi vya redioni huwa analipia nani? Dada. Hawa 12 wanajua. 70 hawajui kwa sababu gani? Kumbuka 70 watu wa kazi. Nendeni kule kafanyeni, wanakwenda. Kahubirini, wanaenda. Pesa zimetoka wapi? Hawajui. Ila 12 hawa wanajua. Mikate maelfu waliokula, wenye siri ni wangapi? 12 ndio wenye siri. Hii mikate mpaka watu wamekula imetoka wapi? Maelfu hawajui, wanachojua ni nini? Kula. Ile imetoka wapi? 12. Unanipata? Unanipata? Kwa 12 hawa wako karibu sana na mtumishi. Na kwa bahati mbaya zaidi hawa hawapendi mtumishi asogelewe sogelewe. Utakumbuka mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu alipopenya akamgusa Yesu. Yesu alimuuliza, wakaanza kusema, makutano ni wengi, watu ni wengi, pengine kuna mtu kakugusa kwa bahati mbaya. Kwa sababu wale ni walinzi, wanajiuliza huyo mtu amepenya saa ngapi? Hawataki mtumishi asogelewe. Amen. Kuna mtu mmoja alipiga kelele akasema, mwana Daudi, Yesu mwana Daudi nirehemu. Wakamwambia kaa kimya, unapiga kelele. Hawa hawataki mtumishi aguswe. Wako tayari kuweka rehani maisha yao kwa ajili ya mtumishi. Hawa ni wale ambao wako tayari kuchukua vitu vya nyumbani mwao kuleta kwenye huduma kwa ajili ya maono ya mtumishi. Ndio maana utashangaa anaweza akaenda nyumbani kwenu akachukua TV ya nyumbani akaleta kanisani ikafungwa. Unauliza, baba, TV ya familia iko wapi? Nimeamua ile kwenye huduma, Mungu hatua nyingine. Kwa nini? Wanasupport maono. Baba, ada ya watoto iko wapi? Tumelipia vipindi vya redio, Mungu hatua nyingine. Kwa nini hawa wanasupport huduma? Hawa mara nyingi wao hawajali kuhusu wao wenyewe. Hawana muda na vitu vyao, wana muda na huduma. Muda wote akikaa mahali popote anawaza huduma inakwendaje, huduma inakwendaje. Na hawa ndio wale ukiwaambia twende tukaombe, watakwenda. Hata kama hataomba lakini watakwenda. Tofauti na wale ambao hawaendi kabisa. 70 wale wanaweza siende. Ukiwaambia kwenye kazi ndio watafanya. Lakini mambo ya maombi maombi na nini, sio sana. Hawa 12 mlimani kwenye maombi mtaenda pamoja. Ila kwenye kuomba, wewe omba, sisi tuko hapa. Tunakulinda. Amen. Hawa wanahakikisha mtumishi anakuwa salama wakati wote. Wana mabaya yao. Ngoja nikusomee haraka haraka ili kueleza mabaya yao. Kwa hiyo hawa ni kina Petro, mnawajua. Kina Petro, Andrea, Yohana, Yakobo, Yuda, Alfao na wengine wengi, wale wanafunzi 12 wa Yesu, tunawafahamu vizuri. Sasa hawa ni wale baba huamini sana, yaani wa 12. Kwa sababu ndio wale ambao wanaweza kuambia, jamani, naenda kanisani lakini tumbo langu haliko vizuri. Kwa hiyo ukiona nimekusimamisha pale, nikakwambia njoo, kaa kwenye kinanda pale uelewe. Hawa ni wale tuna kazi, wako karibu. Ndio kuna kupiga keyboard pale wakati mwingine, wale ambao baba anatembea nao, ndio kuna kameramani pale, wale ambao baba anatembea nao. Hawa ni watu ambao baba muda mwingi uko nao. Kwa hiyo ukikuita pale kwambia piga keyboard pale, unajua tu kidogo nimemvuruga naenda kupata maji.